Unapoona wasanii wa nje muda mwingi wananyakua tuzo za Grammy, lakini kwa upande wetu Tanzania tuzo hizo tunaishia kuwa watazamaji. Wasanii wa Tanzania wanakwama wapi? Wewe kama mtumishi wa Mungu ambaye unaweza kuona kwa jicho la tatu,
Unajua shida ni moja. Ubaya wa wasanii wa Tanzania hawana ushikamano, hawana umoja. Ni kila mmoja wanafanya kazi kwa ubinafsi. Yaani hawahitaji mtu kufika mbali. Akimwona mtu anapiga hatua hii, anahisi atamvuka. Kwa hiyo wanashindwa ni jinsi gani kushikamana. Mtu akiwa labda amepata nafasi ya kuingia katika level ile, wanaanza kumsonga, tujui tuone atafika wapi, atakuwaje. Wengine mpaka wanapambana ili yule mtu asifaulu. Kwa inakuwa ni ngumu wasanii wa Tanzania kuweza kufaulu katika lile.
nini mtizamo wako wewe kama mtumishi wa Mungu, dalili za mvua kunyesha kwa upande wa Harmonize kuja kuchukua tuzo ya Grammy, dalili hizo zipo ama bado hujapata ufunuo huo?
Hamna kitu kizuri kama matumaini na kupigania ndoto yako. Mwota ndoto huwa hafi mpaka atimize ndoto yake. Hata Yusufu hakufa mpaka akatimiza ndoto yake. Ukipigania ndoto yako utaifikia kwenye ndoto yako. Lakini malengo huwa watu wanakufa na acha. Kwa watu wengi wanashindwaga kutofautisha malengo na ndoto. Ndio maana wengi huwa wanafeli. Kuna ndoto na malengo. Unaweza ukawa na malengo kwamba nitatembelea Prado ama gari fulani au kitu fulani au nitakuwa na nyumba fulani, alafu usiipate.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wetu popote pale ulipo, nadhani uko fresh kabisa. Ni siku nyingine ambayo tumekuja hapa tupige story kidogo ama tufanye interview na mtumishi wa Mungu Sam, kama mnavyomuona akiwa amechili anasubiri tumpelekee kipaza sauti aweze kujibu maswali ambayo tumekuja nayo kwa siku ya leo, au sio? Yeye ni mtumishi bwana, nataka tufahamu kidogo, wanapata muda wa kusikiliza nyimbo za Bongo Flava na kuwafahamu wasanii wa muziki wa Bongo Flava na tabia zao na harakati nyingine, au sio? Mtumishi wa Mungu Sam, habari?
Salama
Hongera kwa huduma mtumishi.
salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni jambo la heri pia kuiona siku.
Okay.
Yeah.
Hivi mtumishi, huwa unapata muda wa kusikiliza nyimbo za Bongo Flava na kuwafahamu wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao ndo wanaleta burudani mjini hapa?
Hata Yesu alikuwa anaenda sehemu kama hizo kwa ajili ya kuwabadilisha wale watu. Kwa hiyo mimi nasikiliza.
Okay.
Yeah, kuna muda mimi nakaa mwenyewe. Kuna muda mimi naenda hadi pub. Kule ndo tunachukua kondoo waliopotea na kuwarudisha huku. Pia kwenye pub, kwa usiogope kwamba kwenda kule, kwa sababu huendi kufanya maovu, ila unaangalia unaweza ukatoka hata na kondoo watatu wa kuweza kuwabadili pia.
Kwenye pub.
Kwa si mbaya.
Naonaga comment wana mtumishi wa Mungu ukienda kwenye pub, kwenye bar, ni dhambi kubwa sana mtumishi kuonekana kwenye magrosari huko kwenye bar, unaweza ukapigwa picha ukaonekana mtumishi unayewekea watu mikono kanisani, unaonekana kwenye bar, inakuwa kidogo haileti picha nzuri.
Ndio, ni unajua katika mtazamo wengi wanapenda kujaji watu kwa kuwaona, lakini huwa watu hawaangalii kitu kilichopo. Watumishi wa Mungu ni watu ambao wanapitia changamoto nyingi sana. Yaani mtumishi wa Mungu jambo linapoenda vizuri kwa mtu ambaye anamsaidia huwa anaitwa baba baba. Lakini mambo yanapoenda kombo, yale yote baba yanaisha, yanakuwa majina tofauti. Kwa hiyo unapokuwa katika vita utafutaji au kuweza kukusanya kondoo au kufanya ibada yoyote, usiangalie nani anakusema vipi, anakuhisi vipi, anakusikiaje. Hata Yesu Kristo alipokuwa anaichukua ile hekalu, hakuangalia huyu mama aliyepanga nyanya zake ana shida gani, hakuangalia huyu anayeuza hapa amepitia matatizo gani. Alifumba macho akavuruga kila kitu ili sehemu ile ikawe madhabahu ya Mwenyezi Mungu kufanya neno la Mungu. Kwa unapofanya kitu, fanya kitu kwa ajili ya Mungu na fanya kitu kwa ajili ya kuokoa watu. Kikubwa tu, heshimu wale wanaokuheshimu, wathamini wale wanaokuthamini.
Maana mtu anapokupigia magoti kakuthamini na kakuheshimu. Kwa na wewe unapaswa kumheshimu na kumpa muda wake. Mpe sehemu yake, mpe neema yake. Kitu kibaya zaidi ni labda unapoenda pale na unafanya maovu. Umeenda labda umesimama ama umeagiza maji, umekaa. Moyo wa mtu bwana, moyo wa mtu ni kichaka na moyo wa mtu yana mengi. Unaweza kuwa uendi pabu au changamani na watu, lakini maovu yako ni zaidi ya gharika unayoyafanya. Yaani wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini nyota za watu unabeba kila siku. Sasa alafu kwenye pabu uendi na unakemea. Sasa unajua, yaani ukitaka kujua wezi wa mtaani, mwizi aibiwe. Yaani ukitaka kujua wezi wa mtaani kwetu wote, mwizi aibiwe. Utawajua wote. Kwa sababu si wanajuana, utataja wote.
Mwanetu kaibiwa.
Kwa hiyo ni muda tu unaweza ukafika sehemu kama hizo. Sio kwamba inawekwa ni sehemu ya kila siku, ni sehemu ambayo mtu unaweza ukafika ukaenda. Si dhambi kwamba unaenda kufanya maovu. Labda dhamira iliyokupeleka ilikuwa ni ipi? Umeenda kwa mazingira yapi? Umeenda kivipi? Umekaaje? Ulipitia sehemu ipi? Kwa njia ipi? Hiyo ndo iko hivyo.
Okay.
Ndio.
Unapoona wasanii wa nje muda mwingi wananyakua tuzo za Grammy, lakini kwa upande wetu Tanzania tuzo hizo tunaishia kuwa watazamaji. Wasanii wa Tanzania wanakwama wapi? Wewe kama mtumishi wa Mungu ambaye unaweza kuona kwa jicho la tatu
Unajua shida ni moja. Ubaya wa wasanii wa Tanzania hawana ushikamano, hawana umoja. Ni kila mmoja wanafanya kazi kwa ubinafsi. Yaani hawahitaji mtu kufika mbali. Akimwona mtu anapiga hatua hii, anahisi atamvuka. Kwa hiyo wanashindwa ni jinsi gani kushikamana. Mtu akiwa labda amepata nafasi ya kuingia katika level ile, wanaanza kumsonga, tujui tuone atafika wapi, atakuwaje. Wengine mpaka wanapambana ili yule mtu asifaulu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu wasanii wa Tanzania kuweza kufaulu katika lile, kwa sababu wengi ambao wangewapa sapoti ndio wanaanza kuwaponda. Yaani wanaanza kupondana wao kwa wao, wanaanza kusemana wao kwa wao, wanaanza kushushana wao kwa wao. Yaani unafiki ungeisha katika taifa letu, na hisi hata kwenye mziki wangefika mbali. Shida ya Watanzania wengi ni wanafiki. Yaani unafiki umekithiri kuliko kitu chochote. Yaani wanacheka na wewe alafu pia ni maadui kwako. Lakini wangekuwa na, unajua taifa la leo, marafiki zetu ni wachawi kuliko wachawi ambao tunatarajia. Kwa sababu hamna mchawi mbaya kama rafiki ambaye ni adui, anayecheka na wewe, anajua kona yako, anajua mawazo yako, unamshirikisha kila kitu, anakuangamiza vizuri na anacheka na wewe. Mwisho wa siku watu wanabaki kulilia familia zao. Kwa ni ngumu sana Watanzania wengi kuweza kufika mbali kwa sababu wao kama wao wanarudishana nyuma. Mtu yuko tayari aende akamshushe mwenzie chini ili mradi yeye apande, wakati yeye kashashindwa kufika pale. Angepambana ili yule akifika juu aweze kumshika mkono, kwa sababu ni taifa moja. Kama leo hii wangeingia Watanzania hata wawili, ni heshima kwa Tanzania kwamba katika taifa letu wameondoka watu kadhaa. Mfano kwenye mpira, katika ushindani alikuwepo Simba na Yanga, imewakilisha taifa. Na mama muda mwingine akiona timu fulani imefanya vizuri anasema nashukuru kwa kutuheshimisha. Lakini hili alipo kwa Tanzania
kwenye muziki.
haipo. Moja kitanzania, labda nyimbo yake imechukuliwa katika mashindano, badala hata kusapotiana kusema tuwashukuru mwenzetu kaingia katuwakilisha Tanzania, hamna, ila ni tuone atafika wapi, ile nyimbo ya mtu afike wapi. Kwao ni ngumu sana Watanzania wakiacha unafiki wa wasanii kwa wasanii, wakiacha kupigiana mawe, wakiacha kushushana, watafika mbali kimaendeleo ya mziki na watafanya vizuri. Lakini kwa hii kitendo cha kila mmoja anataka mwenzie ashuke yeye apande, ni ngumu sana sisi kufika mbali.
Sawa. Okay, anyway tuache na hayo mambo. Lakini baada ya Chris Brown kuchukua tuzo ya Grammy, Nimeona pale kuna ujumbe ambao mwanamuziki Harmonize ameandika, anasema kwamba ipo siku na mimi tuzo hiyo nitachukua, either anayefuata akawa ni mimi Konde Boy kuchukua hiyo tuzo. Nini mtizamo wako wewe kama mtumishi wa Mungu, dalili za mvua kunyesha kwa upande wa Harmonize kuja kuchukua tuzo ya Grammy, dalili hizo zipo ama bado hujapata ufunuo huo?
Hamna kitu kizuri kama matumaini na kupigania ndoto yako. Mwota ndoto huwa hafi mpaka atimize ndoto yake. Hata Yusufu hakufa mpaka akatimiza ndoto yake. Ukipigania ndoto yako utaifikia kwenye ndoto yako. Lakini malengo huwa watu wanakufa na acha. Kwa watu wengi wanashindwaga kutofautisha malengo na ndoto. Ndio maana wengi huwa wanafeli. Kuna ndoto na malengo. Unaweza ukawa na malengo kwamba nitatembelea Prado ama gari fulani au kitu fulani au nitakuwa na nyumba fulani, alafu usiipate. Kuna malengo na ndoto. Kuna ndoto kwamba ipo siku ndoto zangu zinanipeleka. Kuna ndoto ambayo ukilala ukiota unaiota, ile ni ndoto ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Kwa hiyo katika imani yake Mungu atamfunulia, kwa sababu ameweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu. Anaomba siku moja Mwenyezi Mungu amkumbushe aishikilie taifa kwa kuibeba. Kwa hiyo akisimama katika ndoto yake, akisimama na Mungu atasimamia. Lakini wasanii wapunguze drama kwa taifa linalowazunguka. Ndio kama juzi ile nilisema kwamba na sisi watumishi wa Mungu tukipunguza drama ya leo kelele hii, leo mtumishi huyu kamtupia huyu maneno, kamtupia huyu maneno, watu kasimama na Mungu, unafika popote. Na wao wakisimama katika kitu wanachokifanya watafika popote pale watakapohitaji. Lakini haya masuala majungu fulani imekuwa hivi, mara wafanye hivi, mara hivi, mara hivi, ni ngumu sana Tanzania.
Anyway, mtazamaji, huyo ni mtumishi wa Mungu Sam amezungumza baada ya Chris Brown, mwanamuziki kutoka nchini Marekani, kunyakua tuzo za Grammy. Tumeona baadhi ya wasanii wengi Marekani wamenyakua tuzo hiyo, wapo akina DJ Khaled au sio, wamenyakua tuzo hizo. Lakini wakati huo tuzo zikiendelea kunyakuliwa na baadhi ya mastaa mbalimbali Marekani, tumeona hali ya mwanamuziki Justin Bieber, mzee wa sijui nisemaje jamani.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV Ausobana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.